Simba, shabiki wa kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup. Kwema?
Lengo nikasirishe, niongee vitu ambavyo viko under control yangu, si ndio?
Ah, bwana. Sasa timu yetu sipo kule.
Lengo nikasi, mimi shabiki wa shirikisho mimi.
Mchoma, unataka kushabikia Simba?
Maintain my status, bro.
Kwa hiyo umebaki klabu bingwa.
Mi klabu bingwa, sijawahi kwenda kushabikia mi shirikisho hata siku moja. Yanga alienda shirikisho akaenda mwenyewe. Uliwahi kusikia mimi siku moja nazungumzia Yanga akiwa shirikisho?
Ah, kwa hiyo umewakataa Simba shirikisho.
Mimi maintain my status. Level hiyo nishatoka.
Mwaka unashabikia upande gani sasa kwenye swala la kimataifa?
Klabu bingwa, kwani klabu bingwa Tanzania haipo? Hamna timu itakuja kucheza klabu bingwa, hamna timu zinazoenda klabu bingwa Tanzania.
Lakini wewe si Simba?
It's okay, so solution kwamba ukiwa Simba ndio uende ukaumize moyo wako. There are so many things ambazo unaweza ukafanya ukaenjoy. So mi burudani yangu ni kuiona Ahali akicheza, kumuona Mamelodi akicheza, kumuona timu kubwa kubwa zile zikicheza. Sasa shirikisho unaziona wapi mzee?
Bwana walisema Clatous Chota Chama mbona hajaitoa Simba kwenye bayo leo rasmi amewapa mkono wa kwaheri. Bye bye Baba Jeni.
Inauma sana, inauma sana. Yaani kuachwa na Clatous Chota Chama huyu, yaani bora wa kuchune ngozi ukiwa mzima, maumivu yake hayafikii maumivu ya kuachwa na Clatous Chota Chama.
Eh? Ah, Choma.
Kuachwa na Clatous Chota Chama huyu alafu kwenda Yanga, maumivu yake bora wa kuchune ngozi, kiungo tu kiungo.
Ila si mlisema mzee huyu?
Chama amezeeka lini? Nisikize nikwambie. Hauwezi kusema Chama ni mzee, Chama ni kijana mdogo. Sema Chama anataja umri wake halisia. Kinacholeta shida Chama anataja umri wake halisi, hafeki life. Yaani sio mchezaji ana miaka 30 anasema ana miaka 24. Mchezaji unatambulishwa ana miaka 22 ana upala kama wa wazee, haiwezekani. Chama hana hizo.
Hapo unamsema Mota.
Sijamsema mtu mimi.
Sasa nani ametambulishwa?
Usinigombanishe na watu. Nimekwambia Chama kinachomponza hafeki views. Umri wake ndo huo huo, umri wake ndo huo huo. Ndio maana tunamuona ni mzee. Lakini kuna wachezaji ni wazee zaidi yao na wanatambulishwa na umri mdogo.
Ukiangalia kwa staili ambayo Chama amewaacha ni Chama ameipa thank you Simba au Simba ameipa thank you Chama?
Kwani nani mpaka sasa hivi ameipa thank you mwenzake? Kati ya Simba na Chama. Chama ameipa thank you Simba. Chama amekaa chini akaangalia. Mimi nikalale hoteli zenye mbu, zenye kunguni. Mimi nikacheze na Costi. Klabu bingwa, shirikisho. Akasema mimi sio level hizo. Cha kwanza, afu Chama anahitaji success, anahitaji mafanikio.
Unanisoma vizuri? Coast haina target ya ubingwa wa NBC. Coast ilikuwa haina target ya klabu bingwa. Unaenda kucheza kwenye timu ambao mashabiki hawana uvumilivu. Ile penalty aliyosababisha AZIZI Ki. Yani alicheza na Coast akamchezea follow AZIZI Ki, AZIZI Ki akapata penalty. Ile penalty ingetokea Simba angeambiwa ameuza mechi. Mimi nakwambia ile penalty Lameck Lawi amecheza Simba, ameuza mechi na mashabiki hatuna uvumilivu hata kidogo. Bro, tunakulipua dakika ya kwanza, siku ya kwanza unaotambulishwa. Ukizingua mechi ya kwanza tunakulipua.
Kwa ina maana usajili wa Lameck Lawi sio sahihi.
Hamna, sio aina ya beki ambayo unaweza kusema inakuja kutetea mataji. Yaani kwa classic ya Lawi, afya, muonekano, umri wake, uzoefu na timu aliyotoka, hafai kabisa kuja kuitetea Simba kwenye mataji.
Ukipewa nafasi hivi kwa wachezaji ambao wamesalia Simba utoe thank you, utampa nani na nani?
Thank you pale. Ami kwanza ningeanza na Mo.
Eh?
Mo ndo mchezaji mkubwa yule. Piga chini kwanza tajiri. Nisikilize nikwambie, Simba ina hela. Ningeanza kumpiga chini Mo. Unajua Mo anatoa hela ndogo sana Simba.
Bwana.
Wewe vyanzo vya mapato vya Simba unavijua wewe? Au nikuwekee wazi hapa?
Hebu tuambie.
Nisikilize, Simba hela inaingiza kushiriki ligi inaingiza hela. Azam ana ile bonus wanaitoa inaingia klabu ya Simba, sio kwa Mo, klabu ya Simba. Pesa za CAF Champions League, EFL zimeingia kwenye akaunti ya Simba, sio ya Mo. Uuzaji wa jezi unaingia kwenye nini? Simba. Unakuja nini hizi bilioni 2 ametoa huyu Mbeti zimeingia wapi? Simba. Gate collection inaingia Simba. Wewe unataka nini tena? Mangungu ana uwezo wa kuingiza karibia bilioni 15 peke yake.
Sasa zinatosha kuongoza timu.
Sasa Mo anatoa ngapi?
Na mara hapo bwana Pelea
Mo msimu mzima atoa bilioni 3 ambayo hata unaweza kusema muuza jezi atoe bilioni 3 anatoa anazotoa Mo. Simba ile pale ina hela. Sema ile akaunti ya Simba inaonekana anaiongoza Mo. Anatoa hela anaenda kufanyia mambo yake, anasema amefanya yeye. Otherwise mimi nikiambiwa nitoe thank you kwa mtu pale Simba, sio mchezaji, sihangaiki na sasa wewe Mo thank you, piga chini kwanza.
Uzuri msimu ujao tu Simba bingwa kwa sababu Jobe bado yupo. Striker la magoli.
Astaghfirullah. Sekunde mbili tuhuzunike kidogo. Sekunde mbili kwanza za mahuzuniko. Jobe anakimbia kama twiga. Kwa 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 Jobe.
Striker yule.
Kila mpira anapokea yuko offside. Hajawahi kupokea mpira yuko onside. Kila mpira ndio mchezaji kama TFF angetoa takwimu, ndio mchezaji mwenye offside nyingi kuliko wachezaji wengine, na amekuja dirisha dogo. Amebaki yule. Yupo mpaka sasa hivi sijamwona thank you yake. Unamuongezea mwingine. Haki ya Mungu, viongozi wa Simba sio wanarogwa. Hao Yanga wanaturoga. Wallahi mimi nahisi Yanga mmeroga viongozi wetu, sio bure. Wallahi Yanga. Nyie kama mjaroga viongozi wale, so mimi naamini haki ya Mungu viongozi wa Simba wamerogwa na Yanga. Sio akili za kawaida. Wewe huwezi kuwa na akili ya kawaida ukaleta mchezaji kama Joe. Unaenda kumwacha Chama aondoke, Inonga aondoke, unamwacha Kennedy Juma unaenda kumleta Lameck Lawi.
Sasa wale wengine si wazee mchome.
Wazee gani? Chama amezeka. Wa mimi mnanitia hasira. Chama mwangalie kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy na Simba. Chama kazaliwa ombi. Yule ndio Chama anaenda kumuona Yanga. Na Chama atakuja kutu prove wrong. Ili atu prove wrong atapiga assist za kutosha na atatufunga. Tumekwisha.
Wanasema mchezaji mwenye akili hawezi kwenda Yanga.
Mchezaji mwenye akili hawezi kwenda shirikisho wewe. Yanga iko klabu bingwa, Yanga ndio timu yenye makombe this time. Ina uongozi bora, wanatoa bonus on time na posho na wanalala on time, wanakula vizuri. Avic Town Palace kama Ulaya ndogo ile. Kuna mchezaji asiyetamani kwenda Avic Town. We acha bwana, wanataka waishi kwenye mfumo.
Bwana shukrani sana mchome.
Pamoja sana.